Stephane Aziz Ki, yani kama Yanga wanamuuza Stephane Aziz Ki anaondoka, basi wajiandae kumpokea tena huyu huyu Stephane Aziz Ki. Elewa hayo maneno kwa sababu mimi ninachokiamini Wydad Casablanca ni ngumu sana, huwa hawadumu sana na wachezaji hawa ambao huwa wanakwenda hata kama wana kiwango bora. Takupa mfano tu, huyo Selemani Mwalimu sasa hivi amekwenda wala sio siku nyingi, lakini tayari maneno mengi yanazungumzwa kwamba kuna hili na lile, kuna hili na lile. Kuna mchezaji Simon Msuva. Simon Msuva alikuwa ni mchezaji mzuri tu, amefanya vizuri tu, lakini mwisho wa siku mliona pale ambapo paliishia wapi. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Sambu Junior. Yule jamaa alikuwa Ehe, sasa ndo nilikuwa nakuja huko.
Achana Sambu, ngoja nikuongezee Asene Zola.
Yule jamaa alikuwa ni bonge moja la striker, lakini leo hayupo pale. Alikuwa anafunga sana yule mshikaji. Alafu kuna huyo beki wa kati anaitwa Asene Zola Kiaku.
Asene Zola.
Yule jamaa ni Mkongomani, bonge moja la beki, alikuwa kazi kazi sana pale. Lakini mwisho wa siku, yani mwisho wa Wydad, yani sijui unakuaje, wachezaji huwa wanacheza hasa hasa hawa ambao sio wa Kiarabu. Yaani wa pale wa Kiarabu wanaweza wakaendana wakaishi pale kwa muda mrefu na nini, lakini hawa ambao wanakuja kutoka kwenye mataifa mengine, mara nyingi sana mimi nikiwa ninashuhudia kwamba Wydad huwa wakai nao kwa muda mrefu. Ndio maana nasemaje, Yanga kama wanamuuza kwa Wydad Aziz Ki, basi wajiandae tena kumpokea.
Yes.
Hivyo tu.
Sasa mambo waga
Mi
Sawa tu, sawa tu.
yanabadilika.